Naam, kutoka kwenye bajeti za kaunti sasa tuingie katika sehemu yetu ya kilimo bora ambapo leo tunaangazia uboreshaji wa kilimo cha strawberry. Kuna jina lingine la strawberry?
Hapana. Hakuna.
Tuko naye Ann Mugo ambaye ni mkulima wa strawberry eneo la Ndenderu.
Correct.
Ndenderu iko katika eneo gani?
Kiambu, Kiambu County.
Kaunti ya Kiambu. Aya, shukrani sana kwa kuwa nasi leo katika mahojiano haya.
Asante sana.
Tueleze ulianza safari hii lini?
Okay.
Mm.
Nilianza hii safari Disemba mwaka uliopita na nilikuwa nafanya tu utafiti research ya kenye naweza lima instead ya shamba ikae bila kitu yoyote, kitu inaweza ninufaisha.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na katika hizo harakati za kufanya research nilikuwa naangalia KTN Farmers, nikaona mkulima mmoja pale Kinangop akilima strawberry na nikakuwa very attracted to it.
Mm. Naam. Mhm.
Sasa ndio nikaanza kutafuta information, lakini ilikuwa ngumu sana.
Naam.
Lakini siku moja nilipatana na mwalimu anaitwa Kibe, akanifundisha, tukaenda darasa tukafundishwa venye tutakuza hiyo strawberry.
Mm.
Kutoka hapo ndio tulianza kupanda strawberry hii mwaka mwezi wa March.
Mhm. Na shamba tunalozungumzia ni kiasi gani?
Okay.
Ukubwa gani?
Tulisema tutaanza na shamba kidogo sana kama hii studio.
Mm. Mhm.
Tulianza na vitanda viwili na hiyo ni mimea 110.
Mm. Mhm.
Awali tukifanya utafiti tulikuwa tunaelezwa lazima tukuwe na 100,000 ndio tuweze kulima, lazima tukuwe na shamba kubwa.
Mm.
Ilikuwa as in kutu discourage tu, lakini mwalimu akatuambia ati ukianza hata na kidogo, mbegu 100 itaendelea ikizaana na for sure kutoka tulime kutoka March, sasa tuko July, tushazaana mara tatu juu tulianza na mimea 110 na sasa tuko na 450.
Mm. Mhm. Mm. Na labda kwa hilo ndio niulize, mbona strawberry?
Yeah.
Mbona ukaamua kukuza strawberry?
Yeah.
Mm.
Strawberry, kitu moja maybe watu wengi hawajui, wanafikiria ni rich man fruit, lakini iko na manufaa sana kwa mwili, iko na more vitamin C kuliko machungwa.
Mhm. Mhm.
Tena tuliona opportunity juu market ni kubwa ama demand ni kubwa ya huku nchini, lakini watu kidogo sana wanalima strawberry, so tukaona opportunity, tukasema why don't we jump on this opportunity?
Mhm. Mhm. Mm.
Yeah.
Na kukuza strawberry kuna changamoto kwa sababu wengi wanapoingilia kilimo wanahofia magonjwa, wanahofia wadudu wanaoathiri au ukosefu wa mbegu. Je, hayo yote mmeyapitia nyinyi binafsi mnapoanza kilimo hiki?
Hakuna kitu haina challenges, lakini ni easy, ni simple lakini si rahisi.
Mhm. Mhm.
Kumaanisha so far hatujapata magonjwa yoyote, lakini tunalima organically, kumaanisha tunatumia mwarobaini kutibu ugonjwa yoyote, lakini hatujapata.
Mhm. Mhm. Mm. Naam. Mhm.
Lakini ilikuwa katika lesson ya ile tulisoma kwa darasa.
Mhm.
Kuna maugonjwa zinapatanga strawberry kama snails, na kama haina nitrogen ama potassium inaanza kukauka kwa edge ya leaves.
Mm. Mm.
But sisi hatujapata hiyo. Lakini moja nataka kukuonyesha hapa ni hii leaf spot.
Naam. Mm. Mm.
Sijui kama mnaweza ona.
Naam.
Hii leaf spot inakoziwa na termite inaitwa red spider mites.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa ukispray mwarobaini at the base hapa chini
Mhm.
inafanya nini? Inaboresha.
Mhm. Ni kitu ambacho kinafanyika kila wakati au?
Unaweza nunua, for example, unaweza kuuzia ikiwa hivi, ukispray mwarobaini inakuwa sawa, na saa zingine zikiendelea kukua bado zitamea tu, zitazaa.
Mm. Mm. Mm.
Unakata at the base, unaacha ile mmea mzuri kama hii.
Mhm. Sorry.
Sorry.
Mm.
Kama hii.
Mm.
Ukikata hii iko na red spots, unaacha hii imeanza kuzaa, na inaendelea tu vizuri bila tashwishi yoyote.
Naam. Na kwa sababu umezungumza kuhusu hilo swala la kukuza mmea huu, tuanze kutueleza taratibu ni zipi za ukuzaji wa strawberry.
Okay. Yeah.
Mm.
So unatengeneza, unalima shamba lako ama unaweza tumia vertical bags, na hiyo vertical bags inabeba mimea 100 kwa one vertical bag.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini kama uko na shamba hata hapo nje ya kwako, unalima, alafu una mix manure, mbolea na soil.
Ratio ya 1:1.
Mm.
Kama uko na mbolea mingi una mix ratio ya 1:3.
Mm.
Ukisha mix mbolea ya ng'ombe ama sheep ama mbuzi ni better.
Mhm.
Alafu baadaye unamwagilia maji. Ukimwagilia maji unatengeneza kujua kama imeshika maji vizuri venye inafaa na isikuwe maji excess.
Mm.
Unachukua hiyo mchanga unatengeneza ball inakaa kama ugali.
Mm.
Ikitengenezeka mpira mzuri unajua maji imetosha.
Mm.
Tena unamwagilia chicken manure na ash.
Mm.
Ash inakuanga na potassium, inasaidia hilo tunda likuwe na sweetness, utamu.
Mm. Kwa hivyo jivu lile la kawaida la jiko.
Lile wood ash ile ya kawaida unamwagilia zigzag, isikuwe mingi, zigzag tu fairly, as in, si sana.
Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Alafu baadaye unatandika karatasi ya black ngumu. Hiyo ni teknolojia mpya. Kitambo watu walikuwa wanazikuza tu bila karatasi.
Mhm.
Karatasi inazuia evaporation juu strawberry ni 92% water.
Mhm.
92% water, fresh water.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukitumia hiyo karatasi la black utatengeneza mashimo tu za kutoshea hii mmea wako.
Mhm.
Ndio hapo ukikata hilo shimo ndio utatoa hii mmea wako upande kwa hiyo shimo imetengenezwa kwa hiyo karatasi.
Mm. Kwa hivyo hiyo karatasi inastahili kufunika huu mmea kabisa, ama ni lazima kuwe na
Yes. Mmea unatengeneza karatasi kwanza, unatengeneza shimo.
Shimo?
Kwa hiyo shimo ndio tutaweka hii mmea.
Kwa hivyo hii ndio mbegu ya strawberry.
Hii ndio mbegu ya strawberry.
Mtu ananunua ikiwa hivi.
Ikiwa hivi. Na mtu hanunui, mtu ananunua runner, usinunue split. Juu split kama imezeeka inamaanisha pia mtoto amezeeka. Unanunua mtoto wa huyo mama.
Mm. Sasa huyu ni mtoto.
Which is the strawberry. Huu ni mtoto na huu ni mtoto wa mtoto huyu. Zinamea haraka.
Unajua vipi? Aya, shikilia hapo.
Juu
Atakuwa akitueleza tutakaporudi muda usio kwa mrefu, atakuwa akitueleza zaidi kuhusu ukuzaji wa strawberry. Mtazamaji, na kusihi usiondoke.